Kuna aina ya viongozi wanaopitia michakato mbalimbali wanapatikana. Lakini katika taifa hili la Tanzania, sehemu pekee ili uweze kuwa kiongozi unayetambulika lazima upitie michakato ya kisiasa. Na ili uweze kuwa kiongozi kupitia michakato ya kisiasa lazima uwe umejifunganisha na chama fulani. Na naamini taifa hili kwa kuliona hili, hivi karibuni Mwenyezi Mungu atusaidie, tunaendelea kuombea wale ambao tunafuatilia. Limeanzishwa baraza la vijana, lakini bado baraza hili halijakamilisha utaratibu wote wa kuhakikisha tunaanza kukaa kama vijana kuzungumza mambo yetu. Chombo hiki ni chombo ambacho kitawasaidia vijana wa Kitanzania kupikika na kujifunza na kuaminiwa kuweza kuwa viongozi bora katika taifa hili. Sasa viongozi wamebaki wanaandaliwa kupitia vyama mbalimbali vya kisiasa. Ni jambo jema, lakini tunaamini katika mchakato mwingine wa kuwasaidia vijana ni pale ambapo Baraza la Vijana la Taifa litakapoanza kufanya kazi. Lakini sambamba na hilo, katika michakato hiyo ya kuwatafuta viongozi, na hasa tunapokwenda kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, kuna aina nyingi za viongozi tunaweza kuwa nao. Lakini mimi ni washauri aina moja tu ya kiongozi ambayo mtaenda kumtafuta. Katika viongozi kuna mtu ambaye anasimama, yeye ana sifa za uongozi, ni kiongozi pase. Lakini kuna mwingine anapewa uongozi ila ni mwanasiasa. Lakini katika hilo hilo kuna kiongozi mwanasiasa. Tunapoendea uchaguzi wa serikali za mitaa, vijana wenzangu mlioko hapa, tunahitaji kuwapata viongozi wanasiasa na sio tu kiongozi na sio tu mwanasiasa. Naomba niwape utofauti wa kiongozi mwanasiasa na mwanasiasa. Mwanasiasa amelenga kukamilisha matakwa yake na mahitaji yake. Huyo ni mwanasiasa. Amelenga kukamilisha matakwa yake na mahitaji yake. Lakini kiongozi mwanasiasa, kiongozi ni muunganishi wa watu. Kiongozi ni mpatanishi. Kiongozi ni mpenda maendeleo. Kiongozi ni daraja la kuwavusha watu wengine. Sasa kwa nini tunamhitaji kiongozi mwanasiasa? Mwanasiasa amejahaliwa kuwa na influence ambazo akisimama kuongea maneno yake yanaweza kutengeneza influence kubwa ya kukusanya watu. Sasa katika kukusanya watu, jambo lingine linalotokea, utendaji wa kiongozi unaanzia kazi pale. Kwani kiongozi shabaha yake kubwa ni kutaka aone matokeo. Sasa ili matokeo yatokee, lazima tuone umati kama huu ili tunachokizungumza kiweze kufika kwao na matokeo yaweze kutokea. Tuna viongozi wengi katika taifa hili, na tuna viongozi wanasiasa wengi katika taifa hili, na tuna wanasiasa wengi katika taifa hili. Lakini nikimzungumzia Mama Samia Suluhu Hassan, ni kiongozi mwanasiasa, kwa sababu tunaona kwa vijana jambo alilokuja nalo na tunaona limefanikiwa kwa 100%. Amekuja na uwezeshwaji kwa vijana kuhusiana na swala zima la ufugaji wa samaki kutumia vizimba. Leo tunaona kuna vijana wamejiajiri na matokeo yametokea. Hapo mpo. Lakini kiongozi mwingine ambaye ni kiongozi mwanasiasa, tujifunze kwa ndugu yetu Makonda. Sehemu yoyote aliyokanyaga, influence ya watu ilikuwepo na aliweza kuhakikisha matokeo yanatokea kwenye eneo hilo alilopo. Mnakokwenda kwenye uchaguzi, hakikisheni mnaleta viongozi ambao ni salama. Lakini si hilo tu, niwaombe vijana wenzangu, nafasi hizi sio za wazee. Nafasi hizi pia vijana tunahitajika kuingia. Kwa nini? Kwa sababu Vijana ndio tunaotajwa kama vijana wenye nguvu, na kama tuna nguvu, tuna haki ya kuzipata hizo nafasi ili tuweze kufanya kazi, kwa sababu tuna nguvu. Tuna nguvu katika kufikiri, tuna nguvu katika kushawishi. Tukiwa na uwezo wa kushawishi, maana yake ni nini? Tutayafikia maendeleo. Maendeleo ye. Sifa za kiongozi, mnisikilize hapo vizuri. Ukijipima ukiwa hauna hizo sifa, achana na hiyo biashara na ndoto za kuwa kiongozi. Kiongozi lazima uwe mzalendo. Kiongozi lazima uwe mwazi. Hatuhitaji viongozi ambao wanatuficha mambo, mwisho wa siku taifa halisongi. Tunahitaji viongozi wa wazi. Tunahitaji viongozi wajibikaji. Kama wewe sio mwajibikaji, hauna sifa za kuwa kiongozi. Maana kiongozi ni mtu ambaye anawaonyesha wengine njia. Hauwezi kuwaonyesha wengine njia kama wewe sio mwajibikaji. Tunahitaji uwe mwajibikaji ili uweze kuwafungulia wengine njia. Kuna changamoto zinatokea kwenye kijiji chako, unakuwa wa mwisho kuzijua zile changamoto. Wewe ni kiongozi wa TK Movement, changamoto inatokea kwenye kundi lako, wewe kama kiongozi unakuwa wa mwisho kuzijua hizo changamoto. Wewe sio kiongozi tunayemhitaji. Kiongozi tunayemhitaji, tunahitaji kiongozi mwenye maono. Kiongozi mwenye maono anaona kabla ya wengine hawajaona. Kabla jambo halijatokea yeye ameliona na ameanza kulifanyia michakato ya utatuzi. Linapokuja kuibuka yeye alishamaliza sayansi yake, anajenerate majibu. Huyo ndio kiongozi tunayemtaka. Kiongozi asiyekuwa na maono ataisababisha migogoro na changamoto za kufeli kwenye jambo tunalolifanya. Tunahitaji kiongozi mwenye maono. Tunahitaji kiongozi mwadilifu. Kama wewe sio mwadilifu, hautufai. Tunahitaji viongozi waadilifu ili kuweza kutuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunahitaji viongozi wenye mapenzi ya kweli na wanaowaongoza. Huwezi kuongoza watu kama mwanga na taa, kama mwongoza njia, ikiwa huwapendi hao unaowaongoza. Sharti la kwanza, wapende unaowaongoza. Na ndio maana tunamuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ana uchungu na taifa lake, anatupenda, na ndio maana tunaona leo anajenga vituo vya afya kwa ajili ya usalama wetu, barabara zinaboreshwa kwa ajili ya usalama wetu, usalama unaboreshwa kwa ajili ya usalama wetu. Huwezi kuwa kiongozi unayewaongoza watu kama huwapendi unaowaongoza. Ndugu zangu, ninajua ukinipa hii maiki kuzungumza, ninaweza nikazungumza hadi kesho kutwa. Nilionayo ni mengi kama mzalendo ya kuweza kuwafundisha na kuambia vijana wenzangu, lakini kwa sababu siku ya leo ni uzinduzi wa TK Movement, na mimi kama mgeni wa heshima nikaja, nilitamani myapokee haya kwa uchache. Siku nyingine tukipata wasaa mzuri tutazungumza zaidi.
Na Baki Africa Motel ni hoteli nzuri yenye huduma zote kikiwemo chakula cha asili. Inapatikana wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Kabla ya kufika stendi kuu ya mabasi ya Bweri. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba za simu 0684 32 80 26. Wote mnakaribishwa na Baki Africa Motel.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.